Yaliyotabiriwa na watabiri yametimia.
Unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Hamna kitu. Kwaheri Rashfo.
Safari ya Rashfo. Safari ya Rashfo. Safari ya Rashfo.
Mimi najua lazima usiamini hichi ninachokuambia. Labda nikuulize swali la msingi. Kwani kuna mwanaume yoyote ambaye umeshawahi kudate nayo tofauti na mimi siku ile ambayo tumekunywa pombe tukalewa?
Hapana Shem. Sijawahi kutembea na mwanaume mwingine yoyote zaidi ya wewe siku ile.
Shem, nina uhakika hiyo mimba ni ya kwangu. Kama unasema haujawahi kudeti na mwanaume yoyote tangu ile siku umedeti na mimi kipindi kile tumelewa, hiyo mimba ni ya kwangu kwa sababu nina uhakika Rashford mwenyewe sasa hivi anahisi kuwa wewe kuna mwanaume unadeti naye. Hiyo mimba umepata wapi kama kuna mwanaume mwingine unadeti naye na yeye hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke? Na yeye mwenyewe ndio alichoniambia hichi, na yeye amenithibitishia kwa 100% na mimi hawezi kunificha, ni mdogo wake na ni mwanaume mwenzie. Shem, tusipoteze muda please. Naomba hiyo mimba tuitoe haraka iwezekanavyo.
Shem, kutoa mimba haiwezekani.
Shem, unazungumza nini? Kwa nini wewe huwezi kutoa mimba? Eh? Hivi umewaza? Umewaza kinachokuja mbele yetu? Nisikilize. Mumeo akija kujua maumivu alionao sasa hivi, tukimuongezea na haya maumivu, hakuna atakayepona, ukoo utavurugika. Namjua akili za mumeo. Naomba ili kulinda heshima yangu, kulinda heshima yako na ya mama yako na ukoo wetu wote, naomba hiyo mimba itoke.
Hapana, lakini mila zetu haziruhusu kutoa mimba, na endapo nikijaribu kuitoa hii mimba nitapoteza maisha.
Why mila? Eh? Unaniambia kuhusu mila? Mila za wapi? Shem, hao wazee ukiwasikiliza kuna baadhi ya vitu sisi wanatuongopea hapa, hakuna habari cha mila, hamna nani alikufa. Naomba toa hiyo mimba. Achana na habari za mila. Eh? Mila zitakuja baadaye baada ya sisi kufanya hili tukio.
Shem, huu ni ukweli. Dada zangu wawili watoto wa mama mkubwa walishatangulia mbele za haki kwa sababu ya kukiuka hili. Hivyo mimi siwezi kutoa mimba.
Mbona nichanganya? Mbona nichanganya shemeji? Eh? Yaani Shem, nitaiweka wapi sura yangu mimi? Eh? Nitaiweka wapi mimi sura yangu? Okay, tusipoteze muda. Mimi naondoka zangu. Naomba ufikirie mara tatu zaidi. Hili swala tulimalize kwa umakini kabla kaka hajajua. Akija kujua kinachokuja kutokea, wewe unakijua.
Safari ya Rashfo. Safari ya Rashfo.
Upo sawa?
Yeah, mimi niko sawa.
Haupo sawa.
Nisikie, mimi niko sawa, ila unajua mimi nina matatizo ya kichwa eh? Kwa hiyo nahisi jua linaponizidi kipanda uso kinanipiga sana hapa, lakini niko sawa. Yeah, baby, niko sawa, serious.
Mimi ukiwa sawa nakufahamu. Na pia haupo sawa nafahamu.
Basi mimi nakuomba uniamini. Mimi niko sawa na sina shida yoyote. Ila kichwa tu. Kichwa.
Au una wasiwasi kwa sababu umetembea na mke wa kakako Rashfo?
Kwa nini? Eh? Yaani kwa nini uulize hivyo? Na kwa nini iwe hivyo? Nisikilize. Namheshimu sana shemeji yangu. Alafu sijawahi kufikiria kama nina uwezo wa kufanya hicho kitu kwa shemeji yangu.
Mimi naelewa. Najua vizuri sana kama wewe unamheshimu kakako. Lakini hicho ulichokifanya umefanya tu kwa tamaa zako.
Na kwa nini iwe amenisamehe kirahisi? Nisikilize. Ujue mimi sikudhamiria kama nina uwezo wa kufanya vile, ila kaka sija akajua.
Mimi najua. Na usije ukafikiria kwamba labda sina wivu. Mimi wivu ninao na unaelewa ninavyokupenda, kwa usijali. Kuwa na amani moyoni.
Safari ya Rashfo, safari ya Rashfo.
Tutepa. Karibu mke wa Rashfo kwenye kilinge cha Tutepa.
Asante mtaalamu.
Kuna kazi natakiwa kufanya kabla kiza hakijachukua nafasi yake. Inabidi uende ukamchukue Rashfo geti la saba la kuzimu.
Kuzimu? Unamaanisha ninakufa?
Acha uoga, hautokufa, itaenda nafsi yako. Na ndio maana namaanisha kabla ya kiza hakijachukua nafasi yake, inabidi nafsi yako iende kuzimu. Utakapofika kuzimu, utamuita Rashfo. Rashfo akiitika, inabidi umshike mkono uweze kuja naye duniani. Umenielewa?
Sijakuelewa mganga. Ninaendaje kuzimu?
Na ndio maana kitakapoingia kiza, hii kazi inatakiwa tuifanye haraka sana ili uende sawa, Mama Rashfo.
Alafu kingine, mbona kama unanichanganya eh? Sijakuelewa. Hatakufa huyu, kwa sababu haya masuala ya kumsafirisha mtu kihisia mimi unanitisha. Hatokufa, matatizo hayatoendelea kwake.
Kijana, hapa sio sehemu ya mabishano. Nikiongea ukiongea unasababisha vita. Unataka kupiga kelele na mimi nipige kelele, si ndio? Unataka kusababisha vita. Mimi niwe na ndevu na wewe uwe na ndevu. Ukiendelea nitakugeuza mbuzi. Naomba tusibishane. Umenielewa? Nataka uelewe hicho kitu. Umenielewa Mama Rashfo?
Tamani nife ila
Tutepa.
Furahia uzima, nazidi kupambania maisha yangu. Safari ya Rashfo, safari ya Rashfo.
Hello Mr. Rashfo.
Wewe ni nani? Lakini kingine, sura yako sio ngeni kabisa kwangu. Nikusaidie nini?
Mimi ni rafiki usiyenipenda, yaani rafiki adui.
Rafiki adui? Rafiki adui wewe ndio nani?
Yule aliyechukua sehemu zako za siri. Mimi naitwa Malkia Ekela.
Dada, naomba unisikilize tafadhali. Kama ndio wewe kweli, ninaomba unisaidie. Napitia katika mateso makubwa sana. Na mimi nishaye kusikia we mtu unaitwa Malkia Hekela. Ninaomba unisaidie tafadhali. Nirudishie sehemu zangu za siri na kuomba. Na kuomba sana unisaidie, na kuomba dada. Na kuomba tafadhali, nisaidie kwa hilo.
Kuna kazi nataka nikupe ili nikurudishie sehemu zako za siri.
Sawa, sawa. Kazi gani unataka nikusaidie? Mimi niko tayari kufanya kazi yoyote dada, ili mradi tu unirudishie sehemu zangu za siri. Tafadhali Malkia Hekela, naomba unisaidie. Mimi najua una uwezo wa kunirudishia, kwa sababu siku hiyo nimetoka nje nikataja jina lako mara 7 na ulirudisha sehemu zangu za siri. Na kuomba Malkia Hekela, nirudishie, na niko tayari hiyo kazi kuifanya. Chochote unachotaka mimi nitafanya, na kuomba.
Nenda kamuulize mama yako Bakari ni nani, na akishindwa kukujibu muulize Brown ni nani. Akishindwa kukupa maelezo mazuri utatakiwa kumuua.
Kumuua mamangu? Malkia Hekela, ni kweli inahitajika kupona na anahitaji kupona. Katika hali ninayopitia ni kweli naumia, lakini kumuua mamangu ni ngumu Malkia Hekela. Siwezi. Tafadhali, kama kuna kazi nyingine yoyote, kama kuna mtihani mwingine wote na uomba, lakini sio nikatoa roho ya mamangu. Nakuomba Malkia Hekela tafadhali. Na mimi sijui nimekosa nini Malkia Hekela unanipitisha kwenye mitihani kama hii. Lakini hili la kumuua mama siwezi, siwezi kweli. Nakuomba nibadilishie adhabu. Nakuomba Malkia Hekela.
Usipofanya hivyo tegemea kufa. Pole sana Rashfo wa watu.
Kifo? Kwa nini lakini nife jamani? Kwa nini eti Malkia Hekela? Malkia Hekela, nisikilize na kuomba basi.
Safari ya Rashfo, safari ya Rashfo.
Dunia oh, dunia oh, wanadamu we, wanadamu we, wanadamu oh, huruma e, huruma e, huruma e. Wanadamu oh, wanadamu oh, wanadamu oh, huruma oh, huruma oh, dunia e, dunia oh, wanadamu oh. Bas. Leta. Tuteba. Kaba.
Sasa ninakuagiza, nenda kwa Rashfo. Bado hajafika baharini, yupo kwenye miti anazunguka zunguka. Naomba uende ukamuite. Atakapogeuka akikufata, basi mshike mkono ukamlete hapa. Utakapomshika mkono, mimi nitajua. Tutepa. Wabaya oh, wabaya eh. Enyi mizimu ya kwetu, ninawashirikisha katika jambo hili. Ninyi ndio mmenichagua kuniweka katika eneo hili. Ninaomba mkamuongoze binti huyu, muongoze mwanadamu huyu akafanikisha jambo hili. Tunamhitaji Rashford akiwa hapa mzima mzima. Tutepa, nenda kamlete Rashford. Nenda, nenda. Tutepa. Hey! Tutepa. Tutepa. Tutepa.
Rashfo! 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 Njoo. Njoo mume wangu.
Nimekuambia sitaki.
Mbona una hofu ndani kwako? Umeona nini?
Nimemwona Rashfo lakini amekataa kurudi.
Taratibu ndio mwendo. Atarudi bila yeye mwenyewe kutaka. Mimi ndo Tutepa.
Safari ya Rashford.
Shemeji, kwani wewe jana uliona nini? Yaani kipindi tunaendelea na zile harakati kuhusu Rashford, lakini nikaona mbona sielewi. Kwani wewe jana umeona nini? Maana nakumbuka kipindi tuko busy na harakati za kumrudisha Rashford, ghafla tu nikakuona umezimia.
Shem, baada ya kuzimia nilijikuta niko sehemu sikuwa nikielewa, na ilikuwa ni mchana, na nikamwona Rashford.
Ulimuona Rashford?
Nilimuona na nikawa najaribu kumrudisha, lakini alikataa.
Mama, kwanza unisamehe kwa hiki ambacho nitakwenda kuongea. Pengine nitakuwa nakukosea kwa sababu naamini mtoto hakui kwa mama. Utanisamehe. Mama, mimi nataka kujua Brown ni nani na Bakari naye ni nani kwako?
Najua unataka kujua, lakini kwa nini unataka kujua?
Mama, mimi nataka kujua kama mtoto, lakini ukiniuliza nimepata wapi hizi habari, kaniambia mwanamke mmoja anaitwa Malkia Hekela, na kaniahidi kwamba kama nitakuja kukuuliza juu ya hayo maswali ataweza kuniponyesha sehemu zangu zilizoweza kupotea. Hivyo nataka kujua huyu Bakari ni nani na huyu Brown ni nani kwako na ni nani kwangu?
Sawa, unataka kujua?
Mama, kwa nini nisitaki kujua? Yaliyakuwa kwamba unatambua ulichoweza kukifanya. Unajua mtu unaweza ukawa unaishi unajua babako ulizika, kumbe babako bado ni mzima. Mimi sio mtoto sasa. Unatakiwa kuniambia ukweli wote kwamba baba yangu ni nani kati ya Brown au Bakari, lakini sio kunizungusha kama mtoto kupiga danadana. Alafu isitoshe, yani unachukua damu ya mtu unaenda kuikabidhi familia nyingine, hauoni kama ni dhambi? Alafu unajiita eti Mkristo. Ukristo gani wa namna hiyo? Ukristo gani wa mama?
Nilijitahidi sana, lakini bado aliendelea kukataa, na ndipo nikajikuta nimerudi tena pale.
Ulimuona Rashford? Basi sawa, mimi niseme tu wewe ulimuona Rashford, lakini yani bado kama nina maswali hivi, yani ulimuona muonaje? Yani katika mazingira yapi kiasi kwamba shemeji wewe unamuita Rashford lengo arudi, alafu bado akusikilizi? Yani ulimuona katika mazingira gani labda?
Shemeji, yani mimi mwenyewe hata sielewi. Yaani mazingira niliyokuwa nimemuona kwanza ni mageni kwangu, na kila nilivyokuwa najaribu kumrudisha alikuwa anakataa.
Shemeji, hii ni kali zaidi, lakini mimi nafikiri tuendelee tu kumwamini mganga kwa sababu nina imani naye kuna kitu atatuofa, kwa sababu yani kuna kitu naona, yani kuna chembe chembe ya nuru naiona mbele yetu. Kuna muda tutafurahi na muda wenyewe hauko mbali kama tutaendelea kumwamini huyu mtu.
Ni kweli shemeji, kwa ile hali ambayo imetokea jana inabidi tumwamini tu mganga, na yale ambayo ametuambia inabidi tuyatekeleze na tuyafuate.
Ni kweli shemeji, mimi nafikiri kama tutaendelea kumwamini na kuendelea kuhakikisha hatukubali kupoteza hata punje
Hata nukta sekunde tutafanikisha. Naiona nuru mbele yetu shemeji. Sijui unanielewa? Mimi nafikiri kila kitu kiko sawa bwana sasa hivi.
We, Rashfo, ulikofika ni mbali. Ongea uwe na mipaka basi. Si unataka kujua? Sawa. Nakujulisha. Sawa, nakujulisha. Brown ni babako mlezi. Bakari ni babako halali kabisa.
Sasa mama, kama kweli mimi baba yangu ni Bakari na Brown kwangu alikuwa mlezi tu, kwa nini unihamishe hamishe kama danadana? Hata kama basi kwenye upande wa familia yangu alikuwa maskini, ungenipeleka hivyo hivyo tu, kuliko unanibeba damu ya mtu naenda kukua kwenye mikono ya mtu aliyekuwa na babangu mzazi. Hivi unanipitisha katika njia gani mama? Unahisi mimi najisikiaje napopata hizo habari? Alafu nakuja kupata habari kwa mtu ambaye hakustahili hata kuniambia hizo habari. Mama, unanikosea. Shida ni nini mpaka mimi unipeleke kwa mtu mwingine?
Mwanangu, sikufanya hivyo kwa kupenda. Nilifanya hivyo kwa mazingira niliyokuwa napitia. Nilikuwa natukanwa kila kukicha na mawifi, mashemeji, mama mkwe ndio usiseme. Natukanwa, matukano yalizidi. Nikamwambia baba yako, twende tukapime. Akanambia yeye hana tatizo, yupo sahihi. Mimi nikasema ngoja nijaribu nje, ndio kwenda kukutana na Bakari. Sikuchukua hata wiki mbili, ndio akanipa mimba. Nikajua tatizo nalo babako mlezi, lakini ikawa ni siri yangu, nikanyamaza. Ni kweli mimi mdhambi, lakini sikupenda kufanya hivyo mwanangu. Nilifanya hivyo kwa ajili ya shida nilizozipitia.
Sawa. Mimi nataka kujua huyo Bakari yuko wapi, na kama yeye hujui alipo, ndugu zangu mimi wakina nani?
Bakari pia ameshafariki mwanangu.
Ndugu zangu
Wapo.
Shukuru.
Safari ya Rashfo, safari ya Rashfo.
Eliza, kwani kila siku unapenda kutesa moyo wangu? Au ni mara ngapi nikwambia nakuhitaji au nakupenda?
Tani, elewa mimi ni mke wa mtu, na uzuri ni kwamba unalijua hilo.
Sawa, naelewa ni mke wa mtu, lakini kipindi hicho na mume wangu katika hali nzuri, eh? Kila mtu na maisha yake. Hata kwa niambie mtaani hapa sijui kama na mume ameachana nani. Usinifanye hivyo bwana. Afu mimi nikuhakikishie tu, mimi ni mwanaume bora katika maisha yako. Na niko radhi kukupa furaha ambayo ile ambayo inahitajika kwa mwanamke, kwa sababu nakupenda. Hebu nipe nafasi katika maisha yako.
Bado nampenda sana mume wangu. Ni matatizo tu yamenifanya niwepo nyumbani mpaka sasa.
Labda pengine upende muonekano wangu, labda kuna kitu ambacho kinakukwaza. Niambie, mimi niko radhi kubadilika kwa asili yako. Mimi nakupenda mama. Alafu sasa nikwambie kitu kizuri. Wewe ni mwanamke ambaye mwanaume yote akikuona anatamani kuwa na wewe. Kwa sababu una vitu fulani hivi, una macho mazuri, una sura nzuri. Alafu isitoshe ni mwanamke ambaye jiangalie, juu mpaka chini. Come on.
Kani, nimekuambia siwezi kuwa na wewe, na narudia tena, siwezi kuwa na wewe.
Alafu Eliza, labda utakuwa umenifikiria vibaya, lakini anyway.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa. Nani atanielewa usiku nikilia peke yangu? Nani atagusa moyo uliovunjika ndani yangu? Kila nikitembea najihisi kama kivuli. Macho watu yananichoma kama visu mwilini. Sehemu zangu zimepotea gizani. Roho yangu imefungwa minyororo ya zamani. Mbona nimebaki mweupe mtupu? Mbona dunia niona wajabu? Safari ya Rashfo, ninazama kwenye giza lisilo na nuru. Mimi ni nani? Nani atanijua? Jiwe la msingi limebo.